Mheshimiwa Balozi Adadi Mohamed Rajab atafuatiwa na Mheshimiwa Kunti Majala.
Mheshimiwa Spika, na mimi nashukuru sana kupata nafasi hii kuchangia kwenye hoja hii muhimu sana ya maji. Maji ni muhimu sana na kwa kweli kwanza ningependa kumpongeza Mheshimiwa Waziri, naibu wake, katibu mkuu, wakurugenzi wote na maofisa wote wa Wizara ya Maji. Kazi ambayo wanaifanya kwa kweli inaonekana, na mawaziri hawa wamezunguka karibu nchi nzima. Sidhani kama kuna mradi ambao Profesa Mbarawa au ndugu yangu Aweso hawaujui. Lakini kwangu tu Muheza, mawaziri hawa pamoja na katibu mkuu wamekuja zaidi ya mara 4. Sasa mimi nawashukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais alipopita Muheza mara ya mwisho alisema Muheza lazima mtapata maji. Sasa hivi Mheshimiwa Spika, Muheza inanukia kupata maji. Na naamini mpaka mwezi ujao Muheza tutapata maji. Nasema hivyo kwa sababu mradi wa Pongwe ambao Mheshimiwa Waziri ulikuwepo wiki iliyopita umefikia karibu 95%. Sasa mradi ule naamini kabisa maji yatakapoanza kutoka Pongwe basi atapunguza kwa kadri kubwa sana tatizo la maji katika mji wa Muheza. Mheshimiwa Spika, nasema hivyo kwa sababu waziri alipokuwa pale na mpaka tunavyozungumza tanki ambalo limejengwa la lita 700,000 limejaa maji na limejaa maji pale karibu mwezi sasa tangu walipotoka waziri mkuu. Sasa naamini kabisa kwamba tatizo ambalo liko pale, pampu ambazo zipo zimekwisha nunuliwa na zimefika Muheza, tatizo ni kwamba zinashindwa kufungwa kwa sababu wataalamu wa kufunga zile pampu basi wanatoka South Africa. Mheshimiwa Waziri, ulifika na ulitoa maagizo kwamba pampu zile zifungwe kwa njia ya teknolojia ili mafundi wetu waweze kufunga, kwa sababu wale wataalamu wa kufunga zile pampu wameshindwa kuja nchini kwa sababu ya tatizo la corona. Nakushukuru sana. Lakini mpaka sasa hivi bado agizo hizo halijatekelezwa, na naomba ulichukulie umuhimu wake na utoe deadline kuhakikisha kwamba kweli pampu hizo zinafungwa na maji yanaanza kutiririka. Mabomba yote yameshafungwa kama ulivyoona na kila kitu kiko tayari, ni pampu kufungwa tu maji yaanze kutiririka kwenda Muheza. Nakushukuru sana. Lakini pale pale Mheshimiwa Waziri, tulisahau kumlipa mkandarasi mmoja wa kutoa kuunganisha bomba la Moa mpaka Pongwe. Alilipwa, lakini zile fedha zote zimechukuliwa na benki. Naomba ujaribu kuangalia namna gani unaweza kumlipa, kwa sababu tutakapounganisha bomba lile Moa mpaka Pongwe, basi tutaweza kuchukua maji yale ya Zigi moja kwa moja bila kuingilia maji ya Pongwe. Nakushukuru sana na naomba swala hilo uweze kulishughulikia inavyopaswa. Mheshimiwa Spika, swala lingine ambalo ni kwenye mradi huo huo wa Pongwe, kuna fedha ambazo kwenye vitongoji bomba ambalo linapita karibu milioni 285. Naomba Mheshimiwa Waziri uhakikishe basi fedha hizo tunazipata ili basi bomba hilo maji yao yatakapofunguliwa na bomba linapopita kwenye vile vitongoji, basi vitongoji vyote viweze kupata maji kwenye lile eneo. Naambiwa kwamba kuna hela karibu milioni 150 umeshaziidhinisha na kushukuru sana ili kazi hiyo ianze kufanyika mara moja. Lingine ambalo najua kwamba kuna projects nyingine ambazo ziko Muheza, kuna mradi ambao wa Kwemdimu ambao ni kata ya Kisiwani, na kuna mradi ambao wa Kiwanda kata ya Tongwe, na kuna mradi wa Zenet kata ya Tongwe, Pongwe. Sasa pamoja na mradi wa Kilongo. Sasa nafurahi kusema kwamba umeamuru kwamba utaleta milioni 150 kwa ajili ya mradi wa Kilongo, lakini bado hazijafika. Nashukuru kwamba pia kwenye hii miradi mingine mitatu, Kwemdimu, Kiwanda na huu mradi wa Zenet ambao bado umerukwa. Nilikuja kulalamikia kwamba huu umerukwa labda kwa sababu ya mambo ya majina Pongwe, Tongwe, Potwe. Sasa ikabadilishwa kidogo, lakini naomba kwamba ulirekebishe ili uweze kupata. Miradi hii uliamuru iende kwa force account, lakini miradi hii Tangu uamuru uende kwa force account, vifaa vyake bado havijanunuliwa. Sasa ni shauri tu kwamba force account ni nzuri sana, lakini inacheleweshwa sana na hichi kitengo kinachoitwa procurement. Procurement hii tangu umeamuru unaambiwa kwamba vifaa vinanunuliwa, basi hiyo procurement department imekalia tu, imekalia tu. Sasa nilikuwa naomba kwamba hii na yenyewe iangaliwe utaratibu wa kupewa deadline, vinginevyo itaharibu mantiki yote ya kuona kwamba force account haiwezi kufanya kazi vizuri bila ya hichi. Hii kitengo lazima kiangaliwe kwa sababu kinaleta mkanganyiko mzuri, kwa sababu mbaya, kwa sababu umeamuru tangu November last year, lakini hii sasa hivi tunaingia Mei, wewe Mei tunaingia, Mheshimiwa Waziri, bado hiyo kitu vifaa vijanunuliwa kutoka hiyo department ya procurement. Sasa ni swala ambalo linatakiwa liangaliwe, na lingine ambalo naomba uliangalie sana ni kwamba pamoja na kununuliwa vifaa kwenye force account, bado hawapewi budget nyingine ya kuangalia kununua vifaa vingine vya kuchimbia mitaro, kuangalia leba atakaochimba na kuangalia vifaa vingine kama simenti ambazo zinaweza kusaidia kuona mantiki hasa ya force account. Mheshimiwa Spika, uanzishwaji wa RUWASA pia umesaidia sana na umeweza kufanya kazi nzuri. Tunaye mkurugenzi mkuu ambaye kwa kweli anafanya kazi nzuri sana. Sasa tatizo ni fedha, wapewe fedha kwa wingi ili waweze kufanya kazi hiyo kwa ufanisi. Swala la mradi wa India miji 28, Muheza ni mojawapo, na mradi huu tumekuwa tunausubiria sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, mradi huu naamini kwamba miji hii 28 kama tutafanikiwa na kazi hii ikaanza, basi itapunguza tatizo la maji kwenye nchi nzima. Sisi Muheza mradi huu tunausubiri sana, kwa sababu mradi huu ambao tutachukua kutoka Pangani utanufaisha karibu kata 20 na zaidi.
Asante sana Mheshimiwa Balozi.
Sasa nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga hoja mkono. Asante sana.
Asante sana.